Nchi hii tutaijenga wote, hawatajenga fungu la watu peke yao, tutakwenda kuijenga wote. Kwa tunapokwenda kuweka amani, tunapokwenda kuweka maridhiano, tunapokwenda kusimama kwenye msimamo wa haki, ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, regardless political ideology, regardless anatoka wapi au ni wanani. Kwa hiyo narudia tena kwamba chochote tunachokifanya ni kwa ajili yetu. Twendeni tukalinde maendeleo yanayoendelea sasa hivi. Tanzania yetu ilikwenda tukafika uchumi wa kati, tukarudishwa kwa uwezo wa Mungu wala si uwezo wa mtu. Sasa hivi kazi yetu ni kupambana kurudi tulikokuwa, tusije tukarudishwa tukaambiwa hamfai tena kukaa hapa. Tupambane turudi kule. Na kwa mipango na jinsi ninavyoiendesha serikali, nina imani tutakapofika 2025, kama hatujafika tutakuwa tunakaribia, kwa sababu ninatarajia mwaka ujao tutakwenda kukua kwa asilimia 5 point. Miaka miwili inayokuja tutakwenda kufika kwenye 6.8 tuliokuwa tukikua before. Kwa hiyo hiyo si nguvu ya mtu mmoja, ni nguvu yetu wote wa Tanzania. Kwa twendeni tukakuze uchumi wetu.